Tazama taarifa za KTN leo, karibu tena. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amekubali kuhamisha stakabadhi za ajira za maafisa wa polisi kwa tume inayosimamia huduma za polisi NPSC. Haya yanajiri baada ya madai ya unyanyasaji kuibuka katika mkutano wa awali na kamati ya hesabu za umma ya bunge. Kama anavyoripoti Winfrey Owino, Kanja amewasilisha stakabadhi za miaka mitatu ya kifedha kwa tume hiyo.
Saa chache baada ya wasiwasi mpya juu ya uadilifu na uwazi katika uhamisho, itifaki na ongezeko la vyeo vya polisi kuibuka wakati waziri wa usalama Kipchumba Murkomen alipozungumza na maafisa wa usalama Baringo Jumapili, kamati ya hesabu za umma imetoa agizo jipya ambalo linaweza kubadilisha ajira za polisi. Walipofika mbele ya kamati hiyo Jumanne adhuhuri, viongozi wa huduma ya polisi walijitahidi kuelezea uhusiano wao na mwajiri wao, huku wabunge wakiuliza maswali ngumu.
And should the IG feel that the Constitution was not right in giving the data to the National Police Service Commission, in the meantime, give it to the Commission, and then you can come to Parliament and tell us to change the Constitution to allow you, the IG, to hold data.
It's not in our nature to do this and produce press statements, and then you're using it as a core part of your response.
And it cannot be trivialized or be made to look like it's just a tiff between the IG and the Commission. It is actually ensuring that the Constitution is followed to the letter.
Is the commission is producing this press conference on the commission's letterhead. And therefore, the National Police Service is using it to defend itself. That's why I'm saying he's contradicting the CEO.
We do not have any tiff between us and the commission. No one fights with the employer. So if we had historical issues, I would say it's a personality, not an institutional tiff.
Vilevile, huduma ya polisi imeambia wabunge kuwa walikuwa wamewasilisha nyaraka zenye maelezo ya kumbukumbu za wafanyakazi kwa kipindi cha miaka mitatu kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2023.
The payroll is going to hand over immediately because the much I know is that payroll belongs to Department of Public Service Management, or the data is the one that is going to hand over. Because we don't want to come back again and do something that you've not understood.
The service remains ready to facilitate and engage with the Commission as guided by such correspondences. These submissions covers the financial years 2020, 2021, 2021, 2022, 2022, and 2023.
Mkurugenzi mtendaji wa tume ya huduma ya polisi NPSC Peter Leley aliambia kamati hiyo kuwa idara ya polisi iliwazuia kupata nyaraka za malipo ya polisi, jambo ambalo liliwakosesha kufanya ukaguzi.
Employer commissions like ourselves, that they have complete ownership and implementation of the payroll. So this committee is perfectly within constitutional order.
Kifungu cha 246 cha katiba kinasema kuwa tume ya NPSC ina jukumu la kusimamia majukumu ya rasilimali na ajira katika idara ya polisi. Winfrey Owino, KTN.
Rais William Ruto.